My name is Evelyn Akinyi Owiro. I'm a research scientist here at Beef Research Institute, KALRO Lanet. I work as a livestock production officer, and whatever we are doing here at the moment, we are trying to tame the animals and make them ready for the show. The forthcoming show will start on 1st July, and I would like to welcome all farmers to come and see whatever we are coming to display for them. We will mostly work on beef farming. Yeah, this is the hidden gem which is working now in Kenya. Whatever the bulls you can see behind me, we have this one, which is around 5 years at the moment. This one we call it Champion. Champion is 5 years old. Then we have an incoming champion. Songa mbele hivi. We have this one, our incoming champion. This one is only 3 years at the moment, and we are expecting this animal to grow bigger compared to this one. Yeah.
So, like, how many animals are you purposing to bring to the show?
Actually, we show we have like six classes, and each and every class we have three animals entered for the class. For the first class, we have bulls above 5 years old, which this one is going to take part in that class. Then we have bulls, this one here, bulls 3 to 4 years, below 4 years, we have this one here. We have different classes. This one is a bull below 2 years old. So we have a total of 24 animals, each and every class represented.
In terms of technology and smart agriculture, what are you doing as KALRO in the beef department, in cattle farming?
Okay, in terms of climate smart, we are trying to breed animals which are climate smart animals, like the ones we have here. Borans are referred to as climate smart animals because they are resistant to droughts. They can do well in any environment, any climate. You don't need to worry that you are taking your animals to Garissa or any dry place. The animals will still do better. So our main technology here is to breed animals which are climate smart, drought resistant, disease resistant, and an animal which is able to grow faster.
For those farmers who will be coming to the show maybe and they want to purchase a bull, maybe what's the price range?
The price range for the animals, we have two groups where, like a bull like this one, this bull still goes for 150,000 at the moment. But once this bull is registered and it has a stamp on the hump like this one, the price will now change and it will goes for 250,000.
In terms of weight, what's the appropriate weight like you consider for a perfect bull?
For a perfect bull, for breeding, we consider a weight of 450 kgs and above. Yeah, below that, the animal will give you small calves. Yeah.
So what's your message to the young farmers who are planning to come to the show?
Young farmers who are planning to come to the show, I welcome you. Come and learn about beef. And my main message to you is you need to realize what beef farming is all about, because it is more beneficial as compared to other farming in regards to the growth rate of the animals. So your returns are so high. They give you a good returns after a short period of time. Okay, kwa mkulima mdogo, Boran ni ng'ombe inataka space. So maybe at space of 3, inaitwa 3 meters square per animal. So you need to calculate eka yako inatoshana aje when you calculate with 3 meters square per animal. That is the carrying capacity. Tunaita carrying capacity.
Kama huyu anaweza kula how many kgs per day?
Hii ng'ombe haikuli sana. In as much as iko na mwili kubwa, chakula yake ni kidogo. You can't compare it with something like Friesian, ile Holstein Friesian. Just one hay is enough for the animal.
Per day?
Per day, yeah.
Maji?
Na maji sasa tunaita ad libitum, unaiweka hapo throughout, huwa hatupimi ng'ombe kiasi gani. Yeah, na chumvi. What is important for this is chumvi. Call it minerals. Supporting the farmers by selling them the breeding stock. So tuko na ng'ombe kike na ndume zote tunauza, na pia mbegu zetu, kama huyu tumetoa mbegu zake, ukienda pale KAGRC, that is Kenya Agriculture Genetic Research Institute, tunapeleka mbegu zetu huko, wanatengeneza, wana store, then they sell for farmers. Yeah. So if you are a farmer, you cannot afford the bull, tutakupeleka mahali utapata mbegu. Tumetoa semen na tumeweka for wakulima. You can still do AI. I welcome you all to KALRO Beef Research Institute. As at the moment we are doing livestock taming. We are training the animals for the forthcoming Nakuru show, which will start on 1st July. And I would like to welcome you all to the show. Come and learn what we have. So what I'm having behind me are the Boran females. The good thing with the Boran females is we call it good mothering ability. Boran is able to give you one calf every year using natural mating. After every 384 days, that animal will be able to calve down another calf. And another good thing with the Boran females is hii ng'ombe ikizaa huwezi ukaguza mtoto wake, huwezi ukaikaribia. So ina ile tunaita mothering ability na uwezo ya kuchunga mtoto wake sana. Alafu maziwa yake pia ni mzito sana kwa mtoto. Ukiangalia wale watoto tuko nao pande ile, sijui kama kamera itafika. Huyu mdogo hajamaliza hata 2 weeks. Ukiangalia huyo mwingine, hawa wote hakuna mwenye amefikisha 2 months hapo. So maziwa yao inakuwa mzuri sana kwa watoto. Yeah.
Unaweza kama hii ng'ombe ya Boran?
Ng'ombe ya Borana si rahisi kukamua kwa sababu ile kuna venye ina overprotect mtoto na ye mwenyewe anakuwa wild akizaa. Boran ikizaa huwezi ukaishika the first 2 weeks. So wao ikizaa tunaacha tu ikae na mtoto for up to 7 months. Then after 7 months we do what we call weaning. Weaning ni ile tunatoa mtoto kwa mama aache kunyonya, aanze kujitegemea. During that period after tumefanya weaning, mama huwa anarudi on, we call it, anarudi tena on heat, anashika mimba for the next calving season. Yeah.
Ikishika mimba watoto wananyonya ama?
Hapana, nimesema ikifika 7 months tunatoa watoto. So hiyo period haina mtoto, imebaki tu peke yake na ndume. Yeah.
Watoto wanakunywa nini ama wanakula?
Tuko na kitu tunaita weaning management. After tumewean, huwa tuna manage the weaners, au watoto tumetoa kwa mama zao, tunawaweka kwa kundi moja, tunawalisha kivyao.
So after kuzaa, mmeshanyang'anya mtoto, how long does it inachukua tena kupata mimba tena?
Kama vile nilisema nikianza, Boran inazaa kila mwaka, and ikizaa, tuseme imezaa leo, ina take at least 4 months ile tumbo ikuwe imerudi in shape for it to be ready for the second calving. So ikizaa after 4 months, tumbo iko ready, but the moment umetoa mtoto at 7 months, itashika tu mimba immediately for the next calving.
So what's the mating age for heifers za Boran?
Boran, once it attains 18 months, it is ready for mating, but that depends on the body weight. The body weight has to be at least 240 kgs. Yeah. So when it is at 240 kgs, that animal is ready for mating. However big the bull is, that animal will be ready for the bull.
Have you ever had instances of maybe double calving or two?
It is very rare. We've never seen that here, but theoretically they say it happens. Yeah.
Inazeeka for how long?
Aha, Borana, from experience of what we have here, it calved down up to nine times. We call it ninth parity. Hiyo ng'ombe inazaa mara tisa. Na ikizaa mara tisa, by then atakuwa amefika around 13, 14 years hapo. Juu mtoto wake wa kwanza tuna expect after 3 years. Yeah.
Alafu ikizeeka mnachinja?
Huwa ikizeeka tunachinja. Tuko na ng'ombe tunauza kila Disemba, wale wamama wazee. Yeah. So ikifika 13 years ama tuseme ninth parity, We do what we call culling. Culling ni kutoa wale wazee wakae kando na wengine. So huwa tunawauza wakifika hiyo age.
Kuna difference ya hawa wamama wamezeeka in price meat? I mean, meat price ya wale wamama hao wenye mnawatoa na the males wale wenye wako ready for production. Nyama yao iko aje ya hawa mama na wanaume?
Kama kawaida ng'ombe mdogo nyama yake huwa tamu kushinda ng'ombe mzee. Yeah, so ile mzee utakuta pengine nyama ni ngumu, depending na venye itakuwa imechinjwa. Unajua kichinjio pia ina determine the quality of the meat. So ng'ombe ikiwa mdogo, tuseme 2 years, hiyo nyama inakuwa very juicy. Yeah. Nitawaonjesha December 1, tutachinja mdogo.
Kwa hivyo tukikuja show pia tunaweza onja nyama?
Hapana, hatutachinja tukikuja show.
Lakini unaambia watu tarehe 1 mpaka 5 waje show, wafunze kuhusu hizi
ng'ombe. Yeah, kutoka tarehe 1 mpaka tarehe 5 mkuje show tusome ng'ombe ya nyama na venye unaweza manage kuweka ng'ombe ya nyama kama huyu mama. Songa mbele kidogo.
Huyo Arsenal, Arsenal.
Huyu.
Anaitwa Dama.
Huyu anaitwa Champion. Huyu mama. Huyu mama ukimwangalia mwili yake haikai mbaya. Hai, amekataa kusonga mbele ama? Ukimwangalia vizuri, hii ng'ombe alikuwa champion yetu 2024. And the main reason aliwin champion ni ile ng'ombe ikizaa kuna ile kukonda, ile inakondanga kabisa ndio sasa ianze kurudisha mwili. Huyu hajai kuwa na hiyo. Yeye akinona ana maintain mwili yake hivyo, so anakuanga our best mother kwa center. Yeah. Then tuko na hawa wadogo sasa, wasichana wadogo kama hawa wenye ndio wamepewa ndume mara ya kwanza. Imezaa kama mara ngapi? Tunawaita heifers. Huyu amezaa mara ya nne.
Mara nne.
Oh. Na saa hii ako na mtoto mdogo nimemwona somewhere. Kila mara tukienda show anakuwa na mtoto every year.
Okay.
Yeah.
So in terms of numbers, hawa mko nao wangapi?
In terms of numbers, we have a total of 1147 animals at the moment. And we have different breeds, not only Borans. We are trying to crossbreed Borans with other breeds ndio tuweze kuongeza the meat output in those breeds. For example, tuseme mkulima ako na ile ng'ombe tunaita zebu, akicrossbreed na Boran tuna expect ikuwe imepata 50-50, so nyama yake ikuwe imeongezeka. Yeah.
Huyu ng'ombe anakula sana?
Kwa chakula Boran haikuli sana. Boran ni ng'ombe ile hata kiangazi ikuwe ama chakula ikuwe kidogo, bado ita maintain tu mwili yake, haikuli sana.
Inaweza kula how many kgs per day?
Huwa tunaipea, okay, we are doing ranching, so we don't estimate, but the time tuseme tunawatrain kwenda show kama sahi, ka hay moja tu imemtosha, then tuna supplement kidogo 2 kgs of what we call TMR, huwa tunawatengenezea, iko huko ndani, tunawapea jioni pamoja na chumvi.
Kwa hivyo umesema hii ng'ombe inaweza kaa huko Marsabit, mahali kuna desert.
Hii ng'ombe ni ya desert, it's a desert animal.